Unajua wazee wa zamani walishatuambia kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, lakini pia kuna usemi maarufu na wa wazi kabisa unaosema mkaidi hafaidi hadi siku ya Idi. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini naanza na msemo wa namna hii. Hii ni wazi kabisa kutokana na mienendo na harakati wanazozifanya vijana siku hizi, hususan pale ambapo wanaaminiwa lakini wao wanashindwa kuonyesha ile nafasi ama ukubwa wa imani wanayopewa. Najua tunafahamu fika kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao walipewa shavu ya kufanya music, walishikwa mkono na Ali Kiba. Hapa tunamzungumzia Cheed, tunamzungumzia K-Tuga, tunamzungumzia na Bwana Killy. Ni watu ambao walikuwa hatuwafahamu kabisa enzi hizo, lakini walishikwa mkono na kusogezwa Kings Music chini ya Ali Salehe Kiba, ambao walifanya kazi kama kundi na of course walifanya vizuri sana ukimchanganya na Abdu Kiba ambaye tayari tunajua alikuwa sehemu ya Ali Kiba muda mrefu. Sasa mara baada tu ya watu hawa kwenda na miaka kupita, wakaona haifai, hawawezi kuendelea kusimama na Ali Kiba tena na kutaka kutafuta challenge ama tuseme changamoto mpya nje ya Kings Music. Bahati nzuri mmoja wao alibaki, K-Tuga. Waliondoka wawili, Cheed na Killy, kwenda Konde Gang. Na hapa ndipo ambapo utakuja kunielewa ni kwa nini nasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hawa walichukua maamuzi ya kwenda kujitegemea na kuona dhahiri kwamba wameshakuwa wakubwa, so they can do whatever they want. Na ilivyokuwa vema, Ali Kiba hakutaka kumzuia mtu yeyote na wala hakuzungumzia lolote. Lakini ya chini chini inasemekana kwamba aliwaambia wawe na subira, wasubiri muda wao u karibuni, lakini wao hawakutaka kufanya hivyo. Sasa wakaondoka na kwenda Konde Gang, Konde Music Worldwide, ambako walikuwa signed hapo na wakakaa muda mrefu sana kabla hawajaachia kazi zao zozote zile. Nadhani wengi tunafahamu ni muda gani wamekaa Konde Gang, ni muda gani wamekaa Konde Music Worldwide kabla ya kuachia ngoma. Alianza Killy, aliachia nyimbo mbili hivi zikaenda, lakini ni baada ya kukaa almost zaidi ya miezi 9. Wote wamekaa pale miezi mingi kabisa, kama so mwaka walikuwa kimya. Cheed pia naye alikaa, yeye ndo alikaa muda mrefu zaidi. Juzi kati tu hapa ndo akaachia ngoma mbili, ameachia Wandia pamoja na Final ambazo ni kama zinawarejesha mjini, lakini watu wanalaumu kwamba muziki wanaoufanya si ule ambao waliuzoea kuusikia kipindi wako Kings Music. Lakini pia hata makali ya uandishi wao wanasema, mashabiki zao wanasema si kama vile walivyo yatarajia zamani. Sasa nini kimetokea kati yao na ni kwa nini hawajafanya vile walivyokuwa wanatarajia wafanye? Pia nitakujuza hapa hapa, lakini kikubwa ni kwa nini nasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Bana, wamekumbana na jambo la ajabu, la hatari kabisa. Maisha yamekuwa ni changamoto mpaka sio poa. Maisha yanayoyapitia sasa si yale ambayo wengi waliyatarajia, jambo ambalo limezua gumzo kubwa sana katika habari na mbalimbali na vichwa vya habari katika media tofauti tofauti nchini Tanzania. Ibraah pamoja na Cheed wamekutwa maeneo ambayo si rafiki na huenda wamehusishwa kabisa na bangi, jambo ambalo ni hatari kidogo. Kamatwa na jeshi la polisi na kurushwa vichura hatari katika kundi fulani la vijana ambao si mazingira rafiki sana kwa upande wao, jambo ambalo wamehusishwa moja kwa moja na wao kwamba ni sehemu ya shughuli hiyo. Japo kuna baadhi ya vyanzo wanasema Ibraah na Cheed walienda kutembelea mitaa ya huko Nangwanda kwa ajili ya maandalizi ya show yao ambayo tunajua Ibraah saizi anaandaa show yake ambayo itafanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 huko Nangwanda, sijaona Songea, kusini mwa Tanzania. So inasemekana walipita chocho kwa chocho kuzungumza na vijana, kuwapa hamasa ya kuhudhuria show hiyo. Sasa bahati mbaya wakakatisha chochoro ambayo vijana ndo wanakula dawa. Wale unajua vijana bangi na ishuka hizo hapo ni mambo ya kawaida sana siku hizi. Sasa kumbe chimbo hilo hilo pia polisi walikuwa wamefanya kambi huko, wakachanganywa pamoja na wao. Basi.
Kujua ni watu wa namna gani, jambo ambalo limezua gumzo kubwa sana. Lakini hapo hapo tusisahau kwamba Ibraah anavyotangaza show yake ya huko Nangwanda ni kama show ambayo anakuja nayo mara baada ya kutoka Marekani, ambako pia watu wanasema hakufanya vizuri, tofauti na wengi wanavyomzoea. Sasa jambo la kujifunza kwa watu kama akina Cheed ni kwamba kipindi wako Kings, heshima yao ilikuwa ni kubwa sana. Walikuwa ni watu ambao wanaheshimika na wanatambulika kupita kawaida kulingana na mtu ambaye walikuwa naye, kwamba so mtu wa kiki na so mtu wa drama mbalimbali. Sasa hii kuonekana tena katika mambo kama haya huwa yanashusha hadhi ya msanii, inakuwa haipendezi sana, lakini si mbaya kwa sababu pia show zinaendelea na kama wanavyoandaa, hii itakuwa show ya kwanza kwa Cheed kwa sababu naye tayari ameshaalikwa katika show ambayo Ibraah anatarajia kuifanya huko Nangwanda sijaona. Lakini pia Ibraah, jambo ambalo pia anaweza akalisherehekea mara baada ya kutoka tu Marekani, ni mtu ambaye amepata deal, kusign deal, na mapema ameweka video hii leo masaa machache aliyopita, huku ikiwa na caption kwamba kama unavyojua jukwani inahitajika energy ya kutosha kuhakikisha pumzi haikati. Pembeni nitakuwa na maji yangu ya Swahili Water kuhakikisha napata nguvu na kukata kiu yangu muda huo. Wanangu wa Mtwara, make sure una maji yako ya hiyo ameshaitaja mkononi, then tunaruka mpaka morning. So hii anajaribu kutueleza kwamba Ibraah tayari amesha sign deal na maji hayo ambayo yanaitwa Swahili Water. Ina maana ameshakuwa balozi wa maji hayo, ameshakula deal la kuitangaza kampuni hiyo ya Swahili Water. Lakini pia ameshare katika ukurasa wake wa Instagram ambayo anaonyesha ni matarajio ya video inayokuja ambayo Harmonize amesema anaiachia leo saa 4 kamili asubuhi, ambao ni ngoma aliyofanywa na B-Boy ambaye ni producer wake mpya mara baada ya kuondoka kwa producer aliyokuwa anafanya naye kazi zamani. So hatujajua ni ngoma gani ambayo ataiachia Harmonize leo, lakini ameshaweka kionjo cha video kwamba tayari mida ya saa 4 itakuwa hewani. Sasa kwenye comments ambazo zimepita pita hapa kwa Ibraah mara baada ya kuonekana amesha sign deal ya kuwa balozi wa kampuni hiyo ya utengenezaji wa maji, wengine wanasema balozi hongera sana mdogo wangu, Mungu azidi kukufungulia milango. Huku wengine wanasema tutakuja na maji yetu mkuu, wote tutayanywa maji hayo hayo. Mwingine anasema Chinga, you on fire. Mwingine anasema kali mkuu, mwingine anasema Chinga. Naona ni watu wengi sana hapa wanataja Mtwara. Lakini hapo hapo Chinga, jambo lingine ambalo lina mkumba, wanasema jina la Chinga si la kwake. Kuna dogo fulani ambaye anatumia jina hilo na ni muasisi wa jina hilo, yuko huko huko Mtwara, jambo ambalo pia limezua maswali mengi sana kwamba Ibraah kumbe kuna dogo ambaye wanafahamiana kabisa na alikuwa anafanya harakati za muziki kutoka huko huko Mtwara, ndiye muasisi wa hilo jina la Chinga. Kwa maana Ibraah ametumia nafasi ya yeye kujulikana kwa sasa na kutembea na hilo jina la Chinga. Lakini nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.